Basi hapa kidogo, maana tulikuwa matatu si manne.
Eh,
Mimi la kwangu nilienda kwa issue management.
yeah.
Kwa taarifa ambazo tunazo, Nandy hauko sawa na aliyekuwa meneja wako, au tuseme meneja wako sababu hujathibitisha taarifa.
Mm. Mhm. Yeah.
Moko hauko naye sawa, na tunavyosikia mligombana na vitu kama hivyo.
Moka. Mm.
Sasa watu wanakuwa na maswali mengi ya kujiuliza, na pia Moko hatumuoni kwenye baadhi ya vitu.
Mm.
So ni kweli hizi habari wewe na Moko hampo sawa, na labda kama hampo sawa shida ni nini?
Sio kama tuko sawa, tupo sawa. Lakini management ye yuko katika I mean, yuko katika team kwenye ile management kubwa Nandy ambayo anayo ya watu wake wanaomzunguka. Kwa hiyo management iliamua kumpumzisha kutokana na vitu ambavyo viko nje ya uwezo wetu, lakini sisi kama binadamu kipembeni kuacha kazi tupo sawa, lakini kikazi sasa hivi hatupo wote.
Kwa hiyo ina maana alikuwepo meneja mwingine mkubwa, Moko alikuwa ni meneja labda wa anayefuata, hakuwa meneja mkubwa.
Ya kwa manager mkuu.
Ah, okay. Sasa meneja wako sasa hivi nani?
Sorry.
Meneja wa sasa hivi? Labda tumfahamu kidogo.
Mtamfahamu, haishi hapa, yuko London.
Oh. Ni kwa nini labda umeamua kutafuta meneja kutoka London?
Sikutafuta, alikuwepo siku zote.
Na kwa nini labda hukumweka wazi kama Moko alivyokuwa?
Kwa sababu kuna manager ambaye yuko mbele na kuna manager ambaye yuko nyuma.
Okay, so sasa hivi anakuja mbele.
Sidhani, sio vitu vyake.
DMK ni mtu ni nani kwako?
DMK ni promoter na ni mtu ambaye tuko nafanya naye kazi ambazo ni za nchi za nje, shows na vitu kama hivyo.
Sawa, unaweza ukagusia labda project ijayo, na naona umesema kwamba project yako ijayo lazima uongezewe ulinzi.
Wa kutosha.
Sasa tuambie ulinzi unataka wa aina gani na ni project ya namna
Yaani nitaelezea vizuri, lakini ni project kubwa sana. Huu mwaka wajiandae, kuna vitu vingi. Naona mnauliza uliza tu masuala ya harusi na nini. Harusi ipo. Yaani tena ya kubwa sana. Lakini kuhusu swala la project kuna vitu vingi sana. Ukizingatia cha kwanza ni mambo kama haya. Umeona ya Dream Cosmetics. Mabalozi ya kutosha. Umeelewa? Vipato vya kutosha. Kwa hiyo watu wategemee vitu vingi sana mwaka huu.
Nandy, nina swali kidogo.
Okay.
Habari.
Salama.
Swali langu linakuja kwenye upande wa vipodozi. Tuliona kuna siku ushawahi kuposti post kwenye Instagram page yako na ukasema kwamba ilikuwa ni moja ya ndoto yako kufungua kampuni ama bidhaa zinazohusiana na vipodozi kwa warembo, na ukafungua na tumeona ikipiga hatua kwa namna moja au nyingine.
Yeah.
Sasa hivi umepokea endorsement nyingine. Hii huoni kama itakuwa inadidimiza ndoto yako ya kufanya vitu vingi zaidi kwenye vipodozi?
No, ninachodeal nacho ni tofauti na ambacho nimeingia kudeal nacho. Mimi na deal na lipstick. Na tunashukuru Mungu we are out of stock. Na maanisha out of stock, hatuna mzigo. Mzigo wote umeisha, hatujategemea kama ungeisha hivyo, na mnajua biashara ya meli inatumia siku karibia 30 kwa 40. Utengenezaji wa products zikiwa nyingine kama piece labda 20,000, 30, 40 inachukua siku 40 tena. Kwa hiyo mzigo uko sasa hivi kwenye maji ndio unakuja mzigo mpya. Tunashukuru kwa wote waliotusupport. Na deal na lipstick, kwa deal na lipstick, na deal na powder, na deal na vitu vingine. Lakini kuhusu masuala ya lotion, perfumes na vitu kama hivyo tuko Dream Cosmetics.
Sawa, la mwisho nani? La mwisho hapa.
Yeah.
Umesema kwamba management yako kubwa imeweza kumsimamisha mtu ambaye alikuwa anakusimamia kazi zako hapo awali, Meneja Moko. Tunataka tuwekee wazi sasa hivi kwamba yeye amesimamishwa, lakini hakuna madai yoyote ambayo labda Moko anadai na vitu kama hizo.
Hakuna.
Mmemalizana salama kabisa.
Yeah, tuko sawa.
Una
Na ndio unasema hakuwa manager. Tumeona umepata ili hapa deal la cosmetics. Nani tunavyofahamu wasanii kunakuwa na mtu anazungumza kwa niaba, ndio anakuwa manager, ndio anawakilisha. Sasa ukituambia manager yako yuko nje, it means kwamba ni nani anayekuwakilisha kwenye mambo kama haya kwenda kunegotiate na nini?
Hata before ambavyo alikuwepo hakuwa yeye ana negotiate. Katika watu ambao wanamsimamia Nandy kuna timu ya marketing, kuna timu ya watu wana negotiate, kuna timu ya vitu vya show na festival, kuna manager ambaye ni road manager kama vile mnamuona Moko yuko mbele as a manager, yani manager ambaye anatembea naye kila mahali, anajua movement zangu zote. Kuna wa nyuma ambaye anashughulika na mabango ya digital platform. Yani watu ni wengi, huwezi kufanya kazi peke yako, lazima watu wengi, au watu wawili hawezi kufanya kazi moja. Kwa hiyo watu ni wengi. Kwa hiyo hata hii haiwezi kuwa ngumu au zozote zitakazokuja haiwezi kuwa ngumu kwa sababu timu ya marketing ipo, timu ya negotiations ipo.
Okay. Nandy Festival ipo.
Yeah.
Umesema hauna shida naye binafsi, tutamtegemea kwenye baadhi ya vitu. Kwa hiyo tutegemea kwenye Nandy Festival atakuwepo.
Inategemea na timu itakavyoamua.
Okay.
Na kuna malalamiko yapo yanadai ya kwamba tatizo lilitokana na Nandy Festival. Kuna mambo yalikuwa yanaonekanika wewe unamaliza, afu yeye kama meneja alikuwa hayafikishi ama hayawasilishi kama kawaida. Kuweka hili swala wazi na clear kabisa, ni changamoto ilikuwa iko hapa? Yaani ni meneja ambaye au ni mtu ambaye ulikuwa ukimtuma nenda hapa fikisha hichi, hakifiki kwa wakati, kwa kuna misunderstanding kati yako na client labda au na wasanii wenzako.
No,
Hiyo sasa Nandy, hapo baada ya kuuliza video kuongezea bei hiyo ni ya kwanza. Bei yake sasa ilikuwa inasemekana pia swala ni Majizo, kulikuwa ni issue ya mikataba ambayo imetokea ndio kufanya kazi na kampuni fulani. Wa ile kampuni ikamcheki Majizo kwa sababu ni mtu wako karibu pia, Majizo akakubali. Lakini Moko kwa sababu ni mtu wa kibiashara alikuwa anataka kwanza ilipwe hela, ikawa kuna mapishano hapo. Kwa sababu ikawa wakasema ni Majizo pia kupishana na Moko, kwa Moko akaamua bwage. Sasa wewe unavyotuambia yupo na hujatuambia anafanya nini Moko, alafu tuna taarifa kwamba mmeshaachana kikazi, unatukanganya kidogo kwa sababu
Sijasema yupo, nimekwambia tu sio nikwambiaje, kikazi hayupo, lakini kifamilia, kama mfano kama wiki iliyopita tulikuwa kwenye vikao vya harusi, tulikuwa wote, yani tunaongea, sio ugomvi.
mwaliko. Okay.
Timu imemsimamisha, ni kitu ambacho kiko nje ya uwezo, haiwezi lazimisha, hatuwezi kulazimisha. Umeona, kutokana na vitu ambavyo viko nje ya uwezo wetu. Na hivyo vyote ulivyoviongea sio vya kweli. Kuna vitu ambavyo viko ni vya ndani, huwezi kuviongea kwenye media au kuongelea. Ni mtu mzuri na watu wengi walikuwa wanaona anafanya kazi yake vizuri, na nyinyi wote mnamfahamu, mmefanya naye kazi kwa miaka takriban 3 sasa hivi. Lakini imetupasa, imetubidi kidogo apumzike.
Kwa wanaomtaka Nandy wasiliane na nani?
Umezungumzia na
Sababu mwingine sio rahisi kupata namba ya Nandy, alikuwa anajua akipata namba meneja amempata Nandy.
Kuna email pale ina CC na watu wote.
Sawa.
oh, Nandy uligusia Nandy Festival.
Swali la mwisho
Tumeshafikia sasa hivi almost nusu ya mwaka.
Yeah.
Na tunaamini kwenye kujipanga kufanya vitu vizuri pengine mwishoni mwa mwaka, katikati ya mwaka watu wanakuwa tayari washaweka mipango sawa.
Yeah.
Kwa kile ambacho ni matarajio ya mashabiki, maana walikuwa wanategemea dozi ya kila mwaka.
Yeah.
Dozi hii itaanza kuwafikia mashabiki wa burudani kuanzia lini na nini ambacho kimeshakaa sawa so far mpaka sasa hivi?
Ndio tuko kikao, tumefanya kikao cha mwisho. No, tunafanya kikao cha mwisho kesho, cha kufinalize kila kitu, lakini wasanii, mikoa, masponsor wote wako on board. Ni sisi tu kutangaza ni lini na inakuwaje.
Nandy, swali la mwisho.
Yeah.
Umepata kusikiliza EP ya Maua Sama ile Sinema?
Yeah.
Nyimbo gani imekuvutia katika EP hiyo?
Nyimbo yake ya Nionyeshe na Alikiba.
Wewe unafikiri kwa nini hakukupa collab kwenye ile EP?
Muda ukifika tutapeana collab. Kila kitu kina sababu.
Nimependa, very professional. Imekuwa Nandy, imekuwa.
Swali lolote kuhusiana na Dream Cosmetics? Najua nyinyi ni wanaume, mna watoto wengine, mna wake, hata nyinyi wenyewe.
Umesema kwamba hata mweusi kama rangi yangu itafaa kuweza kutumia.
Nilisema anatumia mweupe, anatumia mweusi, anatumia maji ya kunde, anatumia mzee, anatumia mtoto, anatumia kijana, yoyote yule.
Tajaribu.
So ujaribu, ufanye, upake. Sawa.